Unajua Mayele, unapomzungumzia kwanza Mayele na Stephane Aziz Ki, of course umeniuliza swali ambalo nitakujibu katika engo mbili, kwamba kumfananisha kwanza Stephane Aziz Ki na Mayele ni kosa kubwa kifootball, kwa sababu Mayele ameshakaa Yanga na msimu wa pili nafikiri huu. Yeye amesha prove Yanga kwamba yeye ni nani. Lakini Aziz ndo kwanza na msimu wa kwanza. Kwa hiyo tukiangalia idadi ya mechi, kwa maana Mayele kacheza mechi nyingi sana kuliko Aziz. Kwa hiyo tukisema tuka compare kwanza ni kitu ambacho hakipo. Labda tungeweza kusema sasa Mayele wa Yanga na Aziz Ki wa ASEC Mimosas, yupi alikuwa zaidi? Hapo pia ningeweza kutoa jibu la moja kwa moja. Lakini kimsingi inawezekana mtu anakuwa bora kutokana na falsafa na mfumo wa mwalimu. Inawezekana mfumo wa mwalimu Nabi Mayele amekliki moja kwa moja kwamba ule mfumo ameendana nao, na inawezekana Stephane Aziz Ki mpaka dakika hii labda pengine mwalimu Nabi anashindwa kumtumia kutokana na falsafa yake anavyotumia. Kimfano labda nikutolee mfano mmoja mzuri, kitu kimoja ambacho kipo. Uliangalia juzi mechi ya Yanga na wale nani El Hilal ya Sudan. Unaangalia kipindi cha kwanza Aziz Ki alikuwa kama namba 10. Nafikiri majukumu ya namba 10 kama second striker unayajua. Ni kucheza nyuma ya mshambuliaji, ni kuhakikisha unamtengenezea nafasi mshambuliaji namba 1 ambaye ni nani, Fiston Kalala Mayele. Lakini unahitaji backup. Ili tukafunge goli tunahitaji kuwa na namba kubwa kwenye eneo la 18 timu pinzani, kwa sababu huwa kuna namba kubwa ya wazuiaji. Kuna mabeki wanne, kuna viungo wazuiaji wawili, kwa kuna watu takriban 6, na inawezekana wakati huo timu inacheza kwenye low block au kwenye mid block. Kama inacheza kwenye low block, inawezekana kwa kuna watu 9 mpaka 8 kwenye 18 ya timu pinzani. Kwa hiyo ili kama kuna watu 9 mpaka 8, lazima na nyinyi kwenye namba kubwa kuanzia 9 mpaka 8 unaweza kupata goli. Sasa unaweza kuangalia kitu kimoja kwenye mechi ya Yanga na Al Hilal mpaka tunakwenda mapumziko, Faisal Salum ambaye alikuwa ni namba 8 ambaye alikuwa kama box to box midfielder kwenye box ya yani kwenye 18 Al Ahly alikuwa hajafika hata mara moja. Hii inamfanya Aziz Ki atoke juu kuja chini. Aziz Ki akija chini ina maana anamwacha Mayele peke yake. Pembeni anakaa Morrison, pembeni Moloko. Ina maana Yanga walikuwa na namba ndogo sana kwenye eneo la ushambuliaji ukilinganisha na wazuiaji ambao kuna watu 4 mpaka 6. Kwa hiyo kimsingi unaweza ukaona kama Faisal angekuwa anacheza juu ina maana angemfanya Aziz Ki asishuke, aweze kucheza kwenye eneo lake muhimu ambayo mwalimu alikuwa amemweka. Kwa hiyo kimsingi unaweza kaangalia game plan ya mwalimu ndio ilimfanya Aziz Ki akawa anapuyanga uwanjani, watu wengi sana wamemdis, lakini nafikiri waliuangalia mpira hawakuangalia mpira katika jicho la kimpira, hawakuangalia mpira kwenye mwalimu alikuwa amefanya vile kwa sababu gani. Na mwalimu wa Yanga alifanya vile kwa sababu Yanga kwenye mashindano, kwenye mechi za ligi kila mechi wameconcede goli, nafikiri kasoro mechi mbili. Yanga wamecheza Ngao ya Jamii na Simba mfungwa wameshinda 2-1, Yanga wamecheza na Polisi wameshinda 2-1, Yanga wamecheza na Azam wameshinda, wametoka 2-2, Yanga wamecheza na Ruvu wameshinda 2-1. Kwa kila mechi Yanga wameconcede goli, na ndio maana mwalimu hakutaka kuhakikisha kwamba Aucho na Faisal wanaondoka ili kuhakikisha Bangala pamoja na Job na Kibwana pamoja na Juma Shabani wanakuwa salama muda mwingi, kwa sababu kwenye ligi unaweza kuruhusu goli hata 20 na ukawa bingwa, lakini kwenye klabu bingwa ukimpa goli ugenini ni hatari, kama ambavyo watu wa Yanga wanasema meza haiwezi kupinduka. Kwa hiyo kimsingi mwalimu alikuwa anajihami kipindi cha kwanza, kitu ambacho kasababisha kwamba Aziz Ki awe na eneo kubwa sana la kuzunguka mpaka kwenye ile eneo lake muhimu ambapo atakao kukaa akawa hakai, na hiki ndio kitu pekee ambacho watu waliona kama Aziz Ki amepuyanga sana uwanjani, lakini nafikiri falsafa ama game plan ya mwalimu ndio ilikuwa vile mpaka Aziz Ki akashindwa kung'aa. Kwa hiyo Aziz inawezekana mpaka dakika hii mwalimu wa Yanga yeye ndo ameshindwa kumfanya Aziz awe bora kwenye lile eneo kutokana na falsafa yake, lakini mimi naamini kabisa Aziz ambaye tumemuona ASEC, Aziz ni bora kabisa kwangu mimi, na tunapomfananisha na Mayele pia kingine labda kwa faida ya watazamaji ni watu wa aina mbili tofauti, kwa sababu huyu mmoja yeye ni striker, lakini huyu mmoja ni second striker. Kwa maana Aziz ni eneo la kiungo, Aziz ni eneo la kiungo, Aziz ni kiungo, lakini Mayele ni mshambuliaji. Kwa hiyo kwanza kwa compare tu kama hao ni kitu ambacho hakipo. Labda tungecompare labda Aziz na Chama, Mayele na Phiri, kwa sababu ndo watu wanashabihiana kwenye position yao kila mmoja na mwingine.